Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, inavyoonekana penzi lake pamoja na Diamond Platnumz linanoga sana na limenoga sana, licha ya kwamba vipingamizi ni vingi, licha ya kwamba vipingamizi ni vikubwa, watu hawataki kushuhudia Zuchu na Diamond wakiwa pamoja, hasa familia ya Diamond Platnumz, lakini Zuchu yeye bado anang'ang'ana. Zuchu bado yeye anapigania penzi lake, na wanasema bwana, siku zote pale ambapo unaamini kwamba ni pako, basi usipakatie tamaa. Wewe pambana kadri uwezavyo ili uhakikishe tu kwamba panakuwa ni pako daima. Na ndio maana hata Zuchu nimetoka kuletea story mbalimbali. Jana aliweza kumuwish happy birthday Mama Dangote, lakini Mama Dangote licha kutojibu chochote, bado Zuchu akampigia simu Mama Dangote na kumuuliza, mama, niko South Africa, unataka nikuletee nini mamangu? Kwa hiyo Zuchu anang'ang'ana kwelikweli kuhakikisha mambo yake anayaweka sawa, na kadri anavyofanya hivyo basi watu ndivyo wanavyozidi kumwambia Zuchu, acha kujipendekeza, Zuchu unajipendekeza sana, Zuchu unajifanya sijui nini nini, Zuchu sijui unafanya nini nini. Lakini Zuchu yeye hala ajali hata nini, yeye anachokiangalia ni moyo wake, yeye anachoangalia moyo wake unapata amani akifanya hivyo, hicho tu ndo basi. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz yuko zake Ubelgiji, lakini Zuchu yuko zake South Africa, na wote huko ameenda kufanya kazi, wote huko ameenda kutafuta riziki, na Zuchu yuko South Africa ameenda kushoot. Nadhani itakuwa ni wimbo wa labda wa Fire au Jaro, kwa sababu ametoa taarifa Mama Dangote kwamba bwana Zuchu amenipigia simu akaniambia niko zangu South Africa, nimeenda kushuti huku mama, so nataka nikuletee zawadi gani nikirudi Tanzania. Lakini vile vile Diamond Platnumz yuko zake Belgiji huko akiwa anafanya show, na jana ameweza kufanya show, ametumbuiza kule watu kama wote japokuwa watu wanacheka ile stage ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitumia kwamba ni ndogo sijui nini, lakini don't care, swala zima ni kwamba pesa imeingia bas. So Diamond yuko zake huko anafanya show. Sasa wako mbalimbali, wako mbalimbali, hawako pamoja. Zuchu bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika huu ujumbe anaposema anasema kwamba na nisipokuona mimi na raha nakosa, akaweka emoji za kulia, emoji za kulia, alafu mwishoni akaweka kichwa cha simba. Zuchu anasema mimi nisipokuona simba na raha nakosa, nisipokuona na raha nakosa, ntulie mpaka unikumbate dari, niko nidendedie, unipenda mi, aha, unipenda pia, aha. So anasema hapa hivi kwamba na nisipokuona na raha nakosa, akaweka emoji za kulia, emoji za kulia, akaweka emoji ya simba. Aha, nipenda pia, aha, nitamini, aha, taka pia, aha. Haya bwana, huyo anasema kwamba Zuchu anasema asipomuona simba anakosa raha, asipomuona simba anakosa raha. Kwa sababu kwamba Zuchu ni msanii wa wapi jamani? Kwa kama Dorivani anasema bwana Tembo, anasema kwamba no, Konde Boy tumemuona yupo na Kajala Masanja, anaulizia Konde Boy ni nani? Eti maana mjui Konde Boy? Konde Boy ni nani huyu Konde Boy? Msanii anaitwa Konde Boy. Akasema yeye Harmonize. Kumbe Harmonize alitoka Konde Boy. Kwa hiyo hata huyo pia anasema eti Zuchu ni msanii wa wapi jamani? Mbona mimi simjui? Mbona mimi simpati? Lakini Zuchu anasema sipokuona na raha kosa, oho, senda pia, oho, unaniamini, oho. Mwingine anasema kwamba ila Simba ameanza kuwa mrembo kuliko hata Zuchu, au ni mafilita. Akaja akasema filita ndugu yangu, akasema kwamba kanajisahau tu haka, kanajisahau tu haka nako kama kajinga vile, kwa sababu kwamba kwani kupenda vibaya jamani? Tunamuona eti mtu kupenda ni ujinga, mtu kuelezea hisia za moyo wake ni ujinga.
Kuelezea moyo wake unavyopenda ni ujinga. Zuchu anaulizwa na Salama Jabir kwamba unampenda Diamond Platnumz. Zuchu akakosa confidence ya kujibu lile swali, ikabidi aingie chini ya uvungu wa meza kwenye interview live. Anashindwa kuelezea, lakini anasema sijui na sijui wanaume, sema sijui wanaume, yani haamini wanaume, lakini moyo wake anasita kusema kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, lakini anasema haamini wanaume. Wanaume wanaweza katenda, unaweza kumkabidhi moyo wako, lakini mwisho wa siku akakutenda, akakuliza. Yeah. Mtu mmoja jana na comment anasema ukiona Harmonize anapenda sana mwanamke, basi jua aliruka hiyo stage kipindi huko darasa la 7, form 1, form 2, form 3 huko. Lakini watu ambao walipenda sana huko nyuma wanakuaga moyo wao, mioyo zao zinakuwa ni kupuu. Mioyo zao zinakuwa zimepata kama ukuta fulani hivi ambao hawaoni tena hajabu mtu kumuumiza, kwa sababu ushagaumizwa kitambo. Kwa hiyo watu wanasema Harmonize hajawahi kutendwa kwenye mapenzi akiwa mdogo. Kwa hiyo mwacheni apende ukubwani, atakuja kutendwa ukubwani, na hawa kutendwa ukubwani waga wanafika sehemu wanajiua kabisa. Nasikia mtu kajirusha gorofani, mtu kajirusha, kafa, mtu kajichoma kisu, mtu kajipiga bastola. Saidi na Sorwa piga bastola wenyewe, mtu anakufa, anajitoa uhai sababu mapenzi. Mapenzi ni hatari sana. Kwa hiyo ukimwona mtu amependa, jamani, respect, mwache. Ndio maana Zuchu anasema oho, mpenda pia, oho, nami ni oho. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu msanii wa kwanza kutoka WCB bila malipo. Eti Zuchu ni msanii wa kwanza atakayetoka WCB bila kulipishwa. Kwa sasa kwa mwacheni mali yake, mwachieni mali yake na pia bosi wake. Mwingine akaja akasema kwamba dudu la Diamond Platnumz lishamkolea Mzanzibari wetu mwenzangu. Kwa sasa kwamba mwambieni amuombe Baba Levo amzingatie. Kwa sasa kwamba ya nini mimi, wacha nilale zangu. Kwa sasa kwamba real life quotes on my Insta story, check it please, okay?